Wanahitaji uongozi mpya wa vijana ama damu changa kwenye uongozi wao kama Young Africans?
Yes, tunahitaji viongozi ambao ni competitive, sawa? Sio kwamba walioko sio competitive, sawa, lakini wamefeli plani ile ambayo kwenye eneo la fan engagement. Mimi ningesema hata kama tungekuwa tumechukua ubingwa, si ndio? Maana mimi huko mimi si, yani kwenye matokeo mimi sio mdau.
Unadhani ni kwa nini?
Mimi ni kwenye mipango.
Yes.
Kwa maana kwamba namna gani sisi wanachama wa Simba tungekuwa tu 200,000. Unajua 200,000?
Yeah.
Tukaweza kuchanga shilingi 24,000, tungekuwa na uwezo wa kuwa na bilioni 5 kila mwaka, na hizi tukazifanya kitu kinaitwa ring fence, sawa?
Kwa mwaka.
Hela za wanachama zitumike kwenye eneo la nini?
Ni mipango sasa ambayo ingepangwa
Yani hizi hela nyie wanachama, nyie mnaopiga kelele, mnaosema sijui nini, hizi hela zenu nyie mnavyotoa, kama Yanga sijui anasema sijui nini, waseme tunaweza tukawa tunawadharau ile mipango yao, lakini baadaye itakuja kutudharau.
Sasa hivi wana tofali la ubingwa.
Na hiyo mipango yao watumie, waseme hata baskeli ya ubingwa, waseme nini, lakini kama lengo lao litafanikiwa, mission yao imefanikiwa, is true.
litatimia.
Na ile plani mimi wanachokifanya wanasimba wanaweza kaona ni masiara. Na sisi tunavyoendelea, unajua unapopinga, unapo challenge plani ya rafiki yako au ya mpinzani wako, ndo unawaboost wale kujitutumua zaidi, unaelewa? Wanaendelea kujitutumua zaidi kwamba nionyeshe kwamba wewe ulikuwa unadharau hii issue ya ubingwa, kwa sababu wanakuambia ndani ya mwezi walisajili wanachama 5,000. Sasa kama ndani ya mwezi, ndani ya wiki moja wamesajili watu 5,000, maana yake kwa mwezi wanaweza kusajili watu 20,000.
Watu wengi zaidi.
Watu 20,000 ni zaidi ya milioni 400.
Yes.